Ongea kama mhanga ambaye nimekeketwa, nimepitia hali hiyo, ni kwamba kuna madhara makubwa sana. Cha kwanza ni maumivu makali katika kile kipindi unapokatwa. Yaani unasikia kichwa kinawaka moto kama ubongo unataka kufunguka na ufunguke. Tayari pale kuna madhara makubwa. Lakini vile vile yako madhara niseme, kama alivyosema mwenzangu hapa, lile kovu linapopona ni kovu sasa haliwezi kutanuka. Hata wakati wa kujifungua kovu lile hupasuka tena na kuanza kidonda upya na damu kuvuja nyingi. Hiyo ndo hali tunayoipitia wakati wa kujifungua. Lakini vile vile yako madhara, na niseme ile hamu ya kujamiana ni kweli inaenda mbali sana, kiasi kwamba inapelekea sasa mama hao waliofanyiwa ukeketaji wanapokutana na waume zao, yawezekana ile hamu inakuwa mbali. Wakati yule baba anamaliza ndio mama anaanza kuwaka moto. Kwa hiyo ile hali inapelekea tunaona hata kwenye jamii yetu ndoa nyingi za wanawake waliokeketwa zinavunjika kwa sababu wanatafuta wanaume wengine ili waweze kujiridhisha katika ile hali. Hili lipo na linaonekana kwenye jamii. Lakini madhara mengine ni ya kisaikolojia. Tunashuhudia kabisa mwanamke aliyekeketwa kisaikolojia anakuwa hayuko vizuri. Lakini tunaona kabisa madhara mengine ambayo yanamkuta mama ambaye labda amekeketwa binti yake, lakini yametokana na ukeketaji. Hasa wanapofariki wale mabinti wanatupwa, mama hao wanaambiwa wasilie, wanaponyamaza kimya wanapata madhara. Nimeshuhudia mama mmoja ambaye baada ya binti yake kufariki, na huyu mama baadaye alikuwa kichaa. Alianza kuongea mwenyewe, baadaye akawa anavua nguo, akawa anatembea kichaa, anaongea mwenyewe na hatimaye alifariki. Lakini niliona kabisa ni kutokana na msongo wa mawazo ya kumpoteza binti yake. Kwa hiyo madhara yako makubwa. Kupoteza kumbukumbu ipo pia ni madhara makubwa. Lakini madhara mengine makubwa yanayomfesi mwanamke aliyekeketwa au binti aliyekeketwa ni kwamba hata kama ana ndoto ya kuendelea na masomo zaidi, kwa kweli anakatishwa ili aweze kuolewa. Na hii ipo. Kama baba hata mwambie watamfumbia macho, basi babu atafanya ile kazi na bibi atafanya ile kazi. Sasa hivi ukienda, ninavyoongea na wakina mama wengi vijijini, wanashuhudia na kusema kabisa, nilikuwa na ndoto mimi labda ningesoma zaidi, lakini nilikatishwa masomo yangu baada ya kukeketwa na nikaolewa.
Ngweshemi, natokea taasisi ya Imiza Development Organization, ni mwanamtandao wa masuala ya upingaji wa ukeketaji Tanzania. Sisi leo tumekutana mahali hapa Tarime, tumefanya shughuli mbalimbali, lakini mojawapo tumetoa tamko rasmi. Katika tamko letu tuna kipengele cha mtoto, sheria ya mtoto iweze kubadilika. Kwani tunaongelea swala la sheria ya mtoto ibadilike. Mtoto tunasema kwa mwisho miaka 18 anatuambia ni mtoto, zaidi ya hapo sio mtoto, ni mtu mzima. Tumepiga kelele sana kwenye mitandao mingine, sasa tumepiga tena kwenye mtandao huu tena. Naomba sheria ya mtoto ibadilike kwa sababu mtoto huyo kwenye swala la ukeketaji, akeketa mtoto yule mwingine zaidi ya miaka 18, mwingine miaka 19 anakeketwa, miaka 20 anakeketwa. Kwa hiyo mtoto yule baada ya pale, mtoto yule akiwa na umri ule anakwenda kuozeshwa kwenye ndoa ya utoto, ndoa ya utu uzima. Wakati akafanywa akiwa mdogo huku. Kwa hiyo sheria ikirekebishwa pale kwenye kipengele cha sheria ya mtoto isogee zaidi mpaka ikiwezekana miaka 21 au 23 tuweze kumlinda mtoto kwa nguvu kubwa zaidi. Na mtoto huyo chini hapa na sasa hivi anafanywa ukeketaji kwa miaka 6 au miaka 5 au miaka 9. Wakati anaingizwa kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo inakinzana kati ya sheria ya mtoto kuhusiana na masuala ya mahusiano na masuala ya mtoto. Mtoto ni zaidi ya miaka 18 kwa sheria sasa hivi, lakini tunaomba kwa sheria ibadilike iende zaidi ili mtoto apate haki zake stahiki. Lakini tunaposema mtoto huyo miaka 18 anafanywa ukeketaji miaka 12 tunaona kwenye vituo, miaka 10 tunaona kwenye vituo, tunaona kwenye jamii, tunaona pia, lakini baada ya hapo anakwenda mtoto kuozeshwa kwenye masuala ya ndoa. Ni jambo kubwa, ni jambo linaumiza, ni jambo la kusikitisha sana. Masuala ya ndoa ni gumu, lakini wao ushakeketa tu kutokana na mila jinsi ambavyo zilivyo, mmoja kwa moja anaongeza kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo sio haki. Ikipendeza zaidi serikali ipige kelele itusaidie kwenye swala hilo kama tulivyolitoa, sheria ya mtoto iweze kubadilika, iende umri ambao sisi tumeona kama unaweza kustahili kwa ajili ya mustakabali mazima ya mtoto wetu wa Tanzania.
Mgani, nafanya kazi na asasi ya HFM Masanga. Ni memba wa mtandao wa kutokomeza ukeketaji Tanzania. Na toka juzi tupo hapa Tarime kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa pamoja kuweza kutoa elimu kwa jamii. Tumetoa leo tamko ambalo tunahitaji serikali iweze kutusaidia kwenye baadhi ya mambo. Na kati ya sehemu ambazo tumesema ni sehemu upande wa wazazi, lakini pia pamoja na wazee wa mila, kwamba sheria iweze kushika mkondo zaidi. Toka kipindi cha nyuma wamekuwa wakifanya hivyo, lakini sheria zetu zimekuwa zikiwalegeza mno. Zimekuwa zikilegeza mno na wanaendelea kufanya hivi vitendo kwa sababu hata faini yake ni ndogo sana.
Kwa hiyo tunahitaji serikali iweze kuongeza nguvu zaidi katika maana kwamba iweze kufanya mabadiliko ya zile sheria.
Okay, kwa majina naitwa Tatu Mbamba, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Vision for Future Life Initiative, Vision for Future Life lenye makao makuu yake mkoa wa Mbeya, lakini tunafanya kazi pia wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla. Katika hizi harakati za kupinga ukeketaji, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna mtandao umeanzishwa. Mtandao huu ni kuweza kuweka umoja kwa ajili ya mashirika ambayo yanafanya ukeketaji. Lakini mbali na umoja wetu, tumekuja kwa pamoja kutoa tamko rasmi kwa namna gani ambavyo sasa hii ukeketaji unaathiri mtoto wa kike. Yaani kwa ukeketaji haumuathiri mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike kwa sababu yeye ndiye anayefanyiwa vitendo hivi. Na vimemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Wengine nimepata experience kama mmoja ya watu ambao wanaingia sana kwenye jamii, especially watoto wa shule na rika ambalo wanakeketwa kwa upande wa Tarime ni wengi wao ni wanafunzi ambao wako shuleni. Tunaona dropout ya wanafunzi especially hao watoto wa kike. Wanasema dropout inamaanisha kwamba wengi wanaacha masomo baada ya ukeketaji. Wengi wao wanatafutiwa wanaume, wanaolewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.